Kwa uchache.
Nataka niseme nini?
Chochote kwa uchache kuhusiana na hii.
Kwanza nashukuru sana kwa mshikamano mkubwa ambao umeonyeshwa na Watanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali hali zao na kadhalika. Mshikamano huu ni muhimu sana uweze kuendelezwa. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana. Kama mnavyoona kwamba niko nje kwa dhamana toka nimekamatwa siku ya Jumatano, na kuna masharti ya dhamana ambayo tumeyazingatia, na nataka tukuambia Watanzania kwamba huu ni mchakato wa kawaida sana kwa wanasiasa. Kesi za namna hii wamefungwa kina Mwalimu, kina Mandela na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo linapaswa kuwatisha watu, ni jambo la kawaida, msio na wasiwasi nalo. Nasikitika kwamba jana sikuweza kwenye kinachoitwa kongamano kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeona watu na ukasuku wa kueleza bila kujali hali halisi ya nchi yetu jinsi ambavyo iko mbaya. Naamini kwamba tutapata muda mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala ya kile ambacho wao wamekifanya jana. Tutaraji kwamba tungeweza kufanya, lakini naamini kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na mwisho kabisa nawataka Watanzania lazima tujenge mshikamano, tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna ambavyo inakwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii ambayo takriban viongozi wakubwa wote wa kisiasa katika nchi yetu wanaenda mahakamani kila wakati. Maanake ni kwamba hawawezi kufanya shughuli zao za kuisimamia serikali kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Kwa hiyo huu ni wito, maanake kila mtu keshaumia. Wafanyabiashara wameshaumia, wanabambikiziwa makesi.